Familia yako na sanaa yako.
Kwa sababu tunaishi maisha ambayo yako real, sijui unanielewa. Mi naishi kama nyinyi mnavyoishi, mi siishi kistar. Nikisema niishi kistar mtaniogopa, sababu naweza kuishi kistar. Umenielewa eh? Ningepita hapa na watu hata mngenifuata na ma interview sasa hivi nyinyi mnaweza mkanifuata mimi nikiishi kistar. So sitaki kuishi kistar kwa sababu na enjoy maisha ambayo ninaishi. Na vile vile sioni sababu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo tuishi katika usawa, lakini najua mnaelewa naheshimika sana na najiheshimu sana. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema leo, nawashukuru sana waandishi habari, endeni kufanya kazi yenu na msupport sanaa ya wasanii wa Tanzania. Thank you so much.
E bwana, kama umepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea Mlimani City, basi unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao hawezi tena kusimuliwa, especially kwa kile ambacho Alikiba amekisema mara baada ya kufanya exclusive interview na vyombo vya habari. Ndio kitu pekee ambacho sasa hivi kina pop up kwenye mitandao ya kijamii na imefikia tu hata mimi Has_Billion nikaona wacha niisogeze zaidi karibu na masikio yako ili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaambiwa Alikiba aweka wazi utajiri wake ya kwamba hakuna star ambaye anaweza kaishi kama yeye iwapo kama anaweza akaamua kuishi kistar zaidi Tanzania, na akasisitiza hata waandishi wa habari hawataweza kumsogelea iwapo kama ataamua kuishi kistar kama wasanii wengine ambavyo wameamua kuishi kistar zaidi kwenye maisha yao. Mimi binafsi bwana, nilipoweza kuangalia exclusive interview zote za Alikiba, imenibidi nikusogezee mambo yote makubwa zaidi ambayo Alikiba alikuwa akiongea wakati anafanya exclusive interview usiku wa kuamkia leo pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini kama ndo kwanza umenitembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB Has_Billion na kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii exclusive interview na mambo yote ambayo Alikiba ameyaongea usiku wa kuamkia leo. Ebane, cha kwanza fahamu ya kwamba Alikiba amefika Mlimani City mara baada ya kupokea mwaliko rasmi kutoka kwa aliyekuwa ameandaa tukio zima la SwahiliFlix. Anakuambia mimi nimefika hapa Mlimani City mara baada ya kupokea mwaliko kama watu wengine ambavyo wamepokea mialiko, ndio maana na mimi kanibidi niweze kuamua kuja mpaka kufika hapa kwa ajili ya kuangalia hii filamu na uzinduzi pia wa hii movie ya Gabo Zigamba. Sasa miongoni mwa vitu pia ambavyo Alikiba yeye binafsi amevidokeza kuhusiana na movie, amesifia sana movie, anakwambia ni movie nzuri ambayo mimi nimeenjoy. Japo ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye movie, lakini ni moja kati ya movie ambazo zimenifanya niweze kupenda movie. Na ni miongoni mwa vitu pia ambavyo watu tulikuwa tufahamu bwana, Alikiba kwa mara ya kwanza kwenda Mlimani City na kuangalia movie ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo tarehe 2 ya mwezi wa 9 2019, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 2019, usiku ambao yeye alienda pale kuamkia usiku wa tarehe 2 ya mwezi wa 9 2019. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa upande wa Alikiba akuweza kufika pale Mlimani City na kuweza kutumia muda wake na yeye kwa moja kati ya watu ambao walikuwa ni watazamaji wa movie ambayo alikuwa ameenda kuiangalia ikiwa inazinduliwa. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo yeye amevitokea kuvipenda ilikuwa ni mhusika wa hiyo movie ambaye kwa majina anafahamika kama Gabo Zigamba, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa pale na ni moja kati ya watu ambao walikuwa pia wameandaa movie yake kwa mara ya kwanza ambayo ilikuwa inaenda kuzinduliwa pale Mlimani City. Sasa kwa upande wa Alikiba nakwambia moja kati ya watu ambao ametokea kuwakubali ni huyu Gabo Zigamba kwa sababu ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na appearance ya kipekee. Muonekano wake unaashiria na akuweza kureflect kile kitu ambacho anacho ndani yake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na vipaji vya kipekee na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimvuta zaidi Alikiba na kumfanya azidi kupenda movie ambayo Gabo Zigamba alikuwa ameitengeneza. Hiyo ni moja kati ya ishara nzuri kwa upande wa Gabo Zigamba ya kwamba anapendwa zaidi na wasanii maarufu zaidi akiwemo kama Alikiba, ambaye inasemekana na inafahamika zaidi kwa mashabiki wa Alikiba kwamba ndiye nyota wa mziki nchini Tanzania. Kwa upande wa Alikiba amesema hivyo. Lakini pia kama itoshi bwana, Alikiba ameweza kusisitiza vitu kadhaa kwenye upande wa sanaa. Wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia masuala ya sanaa zaidi, Alikiba amekuwa ni mtu wa pekee zaidi pia ambaye ameamua kudokeza juu ya hilo jambo. Anakuambia kwamba cha kwanza, natamani sana mfahamu ya kwamba sanaa ina wigo mpana zaidi. Sanaa ni sawa na watu ambao wamekuwa wakifanya mambo yao binafsi kwa pamoja, lakini kila mmoja amekuwa akifanya jambo lake kwenye ubunifu wa aina yake zaidi. Kwa mfano, sanaa mimi naweza nikaipeleka kwenye swala la mavazi. Kwa mfano, ukiona mtu anavaa vizuri, ni mtu wa fashion sana, basi huyo ni moja kati ya watu ambao wanafanya sanaa na uwezo wake ni mkubwa kwenye hilo. Ndio maana mimi namuita pia kama mwana sanaa zaidi. Kuna wale ambao ni warembo zaidi na wanapenda masuala ya urembo, ile pia ni sanaa ya urembo na ni moja kati ya moja ya vitu ambavyo mimi navipa kipaumbele kama sehemu ya sanaa za hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukiangalia, kuna baadhi ya watu ambao wao wamekuwa ni wasusi, wale pia wanafanya sanaa. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni madesigner wazuri, vinyago na vitu vingine, wale pia ni wanasanaa. Kuna watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo binafsi kwenye mambo mengine nje kabisa na haya, wale pia ni wanasanaa. So ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema kwamba ni sanaa iliyoweza kubebwa katika nyanja tofauti tofauti. Mimi of course, hii pia ni moja kati ya sanaa, ndio maana nimeamua nishikane nao mkono ili kuweza kuja kuenjoy kile ambacho sanaa yao imeweza kutupatia, na wameweza pia kutuandalia hii sanaa yao kuweza kuja kwa upande wa kwetu pia. Kwa hiyo mimi nina enjoy sana kuja kuangalia hii movie na enjoy sana kwa moja kati ya watu ambao wameshiriki pia kwenye hili la SwahiliFlix, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda sana. Lakini pia ukiachana na hili ambalo Alikiba alikuwa analiongea hapo, ameweza kukiri ya kwamba Alikiba ndo star pekee ambaye anaishi maisha kawaida nchini Tanzania kulingana na namna ambavyo yeye alikuwa anaelezea. Anakuambia hadhi yangu mimi nina uwezo wa kuishi maisha yote nayoyataka. Uwezo wangu mimi ni uwezo ambao naweza nikaishi vile ambavyo mnaweza nikapanga nikaamua na at the end nikaja nikaishi. So ninao huo uwezo tena sana tu, lakini mimi nimeamua kuishi real. Ninaishi kama wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye unaniangalia hapa ndani ya has_billion. Ni moja kati ya watu ambao ninaweza kaishi vyovyote vile ambavyo ninatamani. Lakini pia nakwambia uwezo wa Alikiba ni mkubwa zaidi. Nakwambia uwezo wangu ni mkubwa zaidi na nina uwezo wa kufanya chochote ambacho ninajisikia mimi binafsi kuweza kukifanya. Achilia mbali wale ambao wameonekana kiishi maisha ya kistaa, mimi nina uwezo wa kuishi vile. Nina uwezo mkubwa. Yaani kwa kifupi ni kwamba ninaweza nikaishi vile ambavyo mimi ninatamani. Lakini mara nyingi nimeamua kuishi kama vile ambavyo nyinyi mnaishi kwa sababu anajikuta ni maisha ambayo ninayapenda, maisha ambayo yananipa amani, maisha ambayo yananifanya nionekane like yeah, I'm good on that, na ninaishi maisha pia ambayo ni mazuri vile vile. So uwezo wa kuishi kistani nao, uwezo wa kuishi vile ambavyo natamani ninao, na ninaweza nikafanya vizuri tu na at the end nikaonekana na mimi ninaishi sawa na watu wengine. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Alikiba ameongea usiku wa kuamkia siku ya leo, usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu kwenye uzinduzi wa filamu ya SwahiliFlix kama sehemu ya kudokeza namna gani ambavyo yeye ameamua kuishi normally. Bana, huyo ndio Alikiba bwana, King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambaye Bill has_billion nimeamua nikusogezee baadhi ya vitu kadhaa ambavyo yeye binafsi ameamua kuvizungumza wakati wa exclusive interview mara baada ya kumaliza kuangalia filamu ambayo ilikuwa inazinduliwa usiku wa kuamkia siku ya leo. Hebu sema nami kwa njia ya comment kwa kile ambacho wewe umekisikia, na mwishoni pia mwa hii video nitaachia voice ambayo itakufanya uweze kusikia nini ambacho Alikiba alikuwa anakizungumza. Wewe binafsi niambie maneno ya Alikiba ambayo umeyasikia hapa umeyachukuliaje, na pia kwa upande wako wewe unaonaje maisha na lifestyle ya Alikiba? Ni lifestyle ambayo inafaa kuishi kwa star ambaye ana hadhi kama Alikiba, ama ni lifestyle ambayo wewe kwa upande wako unaidefine vipi? Kwa upande wa Alikiba ameshaongea vile ambavyo ameongea, na has_billion Pia nimekusogezea history kwa namna ambavyo pia ilikuwa imenifikia. Endelea kutune in hapa ndani ya HB TV ili uendelee kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. E bwana, ukiambiwa ni ngumu sana kuyaishi malengo, trust me, it's hard. Lakini it's hard kwa sababu tunakuwa tujajitengenezea mikakati ya kuweza kuyaishi hayo malengo. Ndio maana inafikia hatua tuna fail kutekeleza kile ambacho tunakuwa tulikipanga kuja kukitekeleza. Has_billion nao tunaweza tuka move on pamoja kuanzia mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2019 kutekeleza mipango yote kwa pamoja. Kuna wengi sana ambao wangetamani kutimiza malengo yao na wanashindwa kuyatimiza. Hebu sema nami has_billion, uwe ni moja kati ya watu ambao tutakuwa kwenye hii mission ya kutekeleza malengo ambayo tulishayapanga yakafel, lakini tunaanza sasa hatua za kutekeleza malengo mapya ambayo tunakuwa tumeset kila inapoitwa leo. Has_billion, I will be the one to make this thing happen from this time around.